Hawezi ropokwa, lakini niko na uoga fulani of late. Sijui kwa nini, sijui kwa nini, sijui kwa nini.
Kwa nini?
Na one day, one day utanipigia ukiwa live. Kitambo nilikuwa naamini Bansi hawezi ropokwa, lakini the more siku hizi anaongea, the more anaongea sana. Unajua kuna ile mtu anaweza ongea sana mpaka uogope.
Kivipi?
Umejua nimekuwa nikipata recording za Bansi 24/7 kwa Alidebs. So many of them. So najibu kufuata. Umejua ndio blogger kurecord, kuna kitu blogger anaona pia. Bloggers pia wako na akili.
Na mimi sasa hapo sasa tuko tofauti hapo. Mi napenda the way alivyochangamka. Mi sipendi kuona watu wamesinzia sinzia.
Sasa kuchangamka kwake kunaweza kuja na madhara mbili.
Napenda
Ya kwanza anaweza changamka zaidi. Na hii wacha nikuambie kwa nini. Wacha nikupee example ya mtoto. Mmoja mtoto, ukiona mtoto amechangamka zaidi, kaugonjwa kanakaribia. Either kahoma ama kamalaria.
Ugonjwa
Hii sikiza. Ukiona mtoto anacheka, anataka kuna kakitu kanakaribia mtoto. Na ikawiangi sana kabla mtoto agonjeke. True or false?
Kwako ni true, lakini kwangu pia na maneno yangu hapo ya kukujibu nachokifikiria. Mi naona yuko sawa kivipi? Hapa amezungumzia kwanza kuhusu watoto, no, eti marafiki wawili. Mwisho wa siku nyi marafiki, eti wewe ambao ni rafiki yangu unda kuchukua namba ya mtu wangu, unanielewa? Which sio poa, sio poa.
Mnaongea nini?
Kama wewe ni rafiki yangu, ni rafiki yangu, namba ya rafiki yangu wa karibu unafuata nini? Ina maana huyo ni wizi wa nyege. Aliongelea hicho kitu, ako tu sawa. Na kitu kingine, kumbuka basi ni rafiki yake Recho. Recho ni hyper. So unataka sasa Recho awe hyper, huu Bansi awe chini, haita donjo. So lazima wote kwake wake kidogo.
Okay, okay. According to you, in your own words, usitaje jina ya mtu.
Okay, okay.
Are you aware alikuwa anaongelelea nani?
Naweza nikahisi.
Kwa sababu yule namhisi hisia ziko kwake.
Hemu ongea hapo, unahisi nani anaongelewa?
Umejua? Hebu cheza hiyo recording ya basi tena. Nifunge macho.
Me I'm shocked. Mi nimepatana na recording. Mi nimepatana na recording ni.
Haya. So, oh.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Unipatie evidence ndo niende nalo.
Lakini nikuulize, I'm sorry to ask you. Ni confidence gani hii yenye anako nayo kutetea huyu jamaa hivi?
Ni mtu tayari wameshaonana kwa ground already. Anajua which capable, kizungu kipo capable ambacho na Steve Nice anaweza kafanya.
What he is, say, sema after me, what he is capable of doing.
Na niseme after you, Olundi, una akili kweli? Ndo watu ambao unajua, watu ambao hawajaonana wanakuwa wajuani, na ukiangalia mapenzi yao wawili, Steve Nice hajawahi kupenda hivi. Ukiangalia wanawake wote ambao alikuwa nao, ukianza kwa Winnie C, nenda kwa Kadama, nenda kwa huyu nani Sheri Gabriela, kwa Hana, imekuwa energy zao zinafanana.
Steve Nice date Winnie C.
Kwani hujui? Si aliachwa juzi baada ya kutaka kumnyonya Big Daddy Mboro kwa gari.
Eh?
Ala, Olundi, kwani ukumbuki haujui story?
Mwenyewe nilikumbuka kitu kama hiyo wakazozana kidogo nikafikiria ni
Walideti mapenzi motomoto miezi na miezi. Mwisho wa siku Steve Nice ametembelewa na Big Daddy, alikuwa bize bize kidogo. Big Daddy akaingia washroom, kuingia pale chini, Winnie amekunywa zimedonjo, pombe ziko hapa. Akaingia akamfuata kwa washroom, si akaanza kumshika makende. Big Daddy akasema, huyu ni girlfriend wa rafiki yangu Steve Nice, mi siwezi kufanya hiyo mambo. Akarudi aka step step kwa nyuma nyuma, Akaenda kwenye gari. Winnie akamfuata mpaka kwenye gari. Na hapo sasa evidence zote Big Daddy akampea nani? Steve Nice. Steve Nice akasema sitaki tena. Ndivyo walivyoachana, ndo akaingia nani? Baada ya hapo Steve Nice akaenda kwa Cindy, kutoka kwa Cindy akaingia kwa Hana. Na ukiangalia mapenzi yao, mapenzi ya Hana na Steve Nice yamedonjo sana kuliko mapenzi ya Winnie na Steve Nice kitambo.
Can I tell you why imedonjo sana? Wacha nifunguke mara ya kwanza. We, niko kwa mkutano ya Karura na kupigia baadaye. Karura madharura. Ah, venye ameelewa. We. Umejua the reason why Steve Nice was loitering from one head to another. Do you know why amesettle kwa Hannah Benta? Number one, Hannah Benta is a sharp girl. You don't just sit and
Steve Nice aliniambia reason, alinipa reason.
Aya, tulia. Number two, what I know Hannah about, okay? Hannah is a lover girl that is also living to prove a point somewhere. She's a lover girl. Hannah is kupenda uchanganyikiwe. Lakini sahi hawezi expect mambo yake yaribike. Sahi Hannah hawezi tarajia mambo yake yaribike.
Sogea nikupe udanye. Steve Nice aliniambia BK, nilikuwa nikihangaika miaka yote nipate mwanamke ambaye tunaongea lugha moja. Yana hey!
Unaongea lugha moja?
Eh, wote si watu wetu wa mlima. Kwani hujui?
Hebu niweke hiyo wimbo tena.
Nyimbo gani? Sina kwambia. Akaniambia nilikuwa nikitamani kudeti na mwanamke ambaye tunaongea lugha moja, hata tukisengenya, tukikusengenya we BK, tunakusengenya kwa lugha ambayo tunaelewana Ehe.
yao.
Nikamuuliza na dada yetu Sheri Gabriela, akanambia nilimpenda kweli na ni rafiki yangu wa kawaida, but energy bado haijamatch. Akanambia sasa, angalia, tumetoka South Africa, Maldives na vitu vingine, but nyege zangu na nyege za yani nyege za Steve Nice na nyege za Hana zimedonjoka pamoja pap. Angalia vibe lao, wanapenda kufungua live wote, wenda wazimu wao wote unafanana, kila kitu vinafanana, kila kitu. So ndio maana hapo Hana na Steve Nice kuja kuachana hivi karibuni itachukua muda, energy zao zinaendana ukilinganisha na Sheni Gabriela amepoa, utafikiri Maria anaombea watu waokoke. Ni kujishika. Na Steve hapendi hivyo, anapenda mtu chizi chizi, mtu ambaye amechangamka changamka kidogo.
Mtu toxic kidogo.
Exactement, makofi. Wako perfect together kwa kizungu.
Huenda wazimu wawili.
Ndio maana kwa ndege wawili hutembea kwa zizi moja kwa sababu tabia zao zinafanana. Hawa wawili wanadonjo. Na Steve Nice akaniambia kuna muda tunakaaga hapa yani wanatusengenya sisi sasa watu wa TikTok. Wanaanzia kwako, wanakuja kwangu, yani kila aliyopo TikTok ana na Benta na huyu nani huwa wanatusengenya kwa lugha ya Kimurima zaidi. Yes, unaambia ukisengenya mtu kwa Kimurima ina donjo zaidi kuliko msengenye kwa Kiswahili au kwa Kizungu. Yeah. Kwani ulikuwa hujui? Tangu lini Sherry Gabriel alikuwa na Steve Nice? Ni lini kusema tu hatumwongelee Sherry hapa. But hiyo ndo reality. Ni tangu lini Sherry Gabriel akanyanyuliwa na Steve Nice juu juu tafikia na kata maembe, anamuinua mbele za live wanazunguka kama kwa Titanic. Hanana, wewe hujiona Hanana inuliwa? Miguu ni juu juu, akamshika akamshikilia hivi, wakaanza kucheza.
Unajua?
Vitu kama hivyo hajavipitia, hajaviona Cheryl. Kwa sababu ya ye bado anajifanya kwamba kwenye na hii TikTok haitaki mambo ya class, hakuna cha classic hapa. Hapa ni akili tu.
You see, Mimi naye naweza tetea Cheryl kidogo for that one. Jirani, wacha nimtetee tu sekunde moja. Cheryl kuna kazi ambazo
Ukisema unamtetea, no, rekebisha kauli. Ukisema unamtetea ina maana mimi unataka kusema nimemwongelea vibaya. Wewe usinifanyie hivi.
Okay, wewe ni mjanja. Unakuwa mjanja. Umejua jirani, umejua tofauti ya Cheryl na Hana ni kidogo tu. It is what they both do.
Like which one?
Okay? For example, Cheryl kuna watu wanamwangalia kwa ule mgawanyo mwingine wa kikazi. Okay? So mambo yake yakikuja kusambaratishwa ama kuanikwa hapa kidogo yatamtatanisha. Hey, wait.
Kiswahili kama ujue tudonjo kwa kizungu pia. It is okay.
Okay, so you see, they are looking at her from different angles of brands as a brand ambassador, representative of particular products or a certain company. So if she engages in any uncouth behavior, just like for example, iende tu viral nini nini, itamtatiza kikazi.
That is true.
Okay?
Naomba mic.
Chukua.
Unachokisema ni ukweli kabisa. But sasa brand ndio ni kulinda brand na vitu vingine, lakini mapenzi hayatambui brand, my friend, na vacation na maisha mengine hayatambui brand. Unaelewa?
Do you know why? Do you know why?
Nitakujibu why. Wote ni wanawake wawili, tabia ni tofauti, lakini wanachokifanya kitu ni kimoja. Unanielewa? Huyu hajachangamka, ni mpole. Hana amechanuka. Hana anajua ni kitu gani anakitaka kwenye maisha yake. Hana yuko radhi hata achukue kipoche mwenyewe kikupiga kwa uso as long as maisha yake yanamwendea, she doesn't care. Nakupa reality jirani, I swear to God. Huyo mwanamke hajali.
Ah, it is true.
Anapenda.
Hiyo naye ni ukweli.
Hana ajali.
Hiyo naye. She is my friend, lakini kama I can choose a person who don't care ni Anabenta.
Ndio ujue sasa huyo anajua nini anachokitaka kwenye maisha yake. Lakini Sheri hataki, Sheri hawezi kuja hapa umwambie cheza wainama wainuka, ataanza kusema you know. Sasa wanaume wengine hawapendi hivyo, wanapenda mtu ambaye amecharuka, unaelewa?
Yeah.
Yeah. So ndio maana kuambia Steve Nice na Benta wanadonjo kwa pamoja, tabia zao zinaendana, wamechangamka wote, energy yao ni the same.
Umejua mwanaume pia atakai kufichwa. You see the way Hannah is babying Steve Nice, men love that. You see?
Na umesikia alivyokuwa anamuita baby mara kumi kumi hapa kwa guest yako.
The way Hannah is babying Steve Nice, men love that. With Sherry ni msichana mwenye, bado she's more of, akona some anxiety, akona uoga fulani hata kuembrace. Hataki story mingi, Sherry hataki chai mingi. In other words, umejua Hannah amezoea chai mpaka hakuna chai. Sasa hakuna chai za Savia na Benta. We've seen the words from Hannah. So men like hii attention ya kuitwa babe, babe, babe 24/7. Cheryl, she's more of maybe we gonna talk offline or maybe I'll call you when I'm done with the live. Hivyo.
Na ndo wabaya sasa. Hey.
I know, I know.
Anyway. Umeona? Umeona sasa? Sikiliza hii kitu. Samiri ametumaliza leo.
Na ebu nikuulize jirani, wewe kama wa kusabu chai. Ebu niambie tu two sentences.
About
Samir anataka aje na Jilo? Honestly.
Okay, nikujibu. Mungu wa mbinguni, jina lako lihimidiwe. Mungu, kama nilivyoapa kiapo kutokana na kazi yangu, nina PhD ya udanye na ndo kazi yangu naifanya kwa upole na uwazi. Inasemekana kwamba ni siku, yani mambo yalikuwa mambo ni mengi, kulikuwa haziboom, live zao haziboom kama zamani, hakuna kiki kama hicho. So mwisho wa siku sasa Samiri anajua kabisa yeye ndo baba ndo mama wa Gilo, unaelewa? Wakapanga kila kitu ili waweze kutupa pressure, na ndio maana juzi Gilo akaanza kusema ameachwa, Samiri sio amuitikii na mimi simu yake. Sasa mimi na kazi ya kufuatilia siku hizi, siongee kitu bila kutafakari. Nikaenda kwa Samiri, kufika pale na mali safi akapanda. Sasa Samiri no Gilo sasa akawa na mlaumu Samiri kwamba ameshindwa kumsamehe, amemblock na vitu vingine. Tukasema myamaliza, lakini jicho langu la kuona mbali kolo linaonyesha hawa wawili hawezi. Samiri hakuna hajawahi kulilia mwanamke kwa hii TikTok kama sio Gilo. Nafikiri unakumbuka. Amedeti wanawake wangapi? Tuanzie Nancy, Paris, Sabrina, Nana, Hana, sijui nani Kama wasita.
Tuweze hesabu nimalize. Ngoja, wote amedinya.
Wote.
Ki?
Yes, thank you. Wote amedinya na wote hajawahi kuwalilia machozi kwa internet, hajawahi. The guy doesn't care, hajawahi kulia chochote. But this time around ilipotokea jambo la nani, la Gilon Tinyari, Samiri alikuwa kama chizi, alisema hapa ni kwangu, ni mwanamke wangu, nitawaonyesha, msinicheze. Pa! Akapiga akapasua kila, alikuwa kama mwenda wazimu. So hiyo inakuonyesha kwamba unaweza ukadeti watu wengi kwenye maisha yako, but kuna ule mmoja ambaye ni roho yako no matter what. So hawa wawili kuachana ni ngumu sana.
Ai.
Ni ngumu sana. So wanachokifanya hapo, mi napenda by the way wanachokifanya, wanatupa amsha wadanye tusi, unaelewa? Mi napenda hiyo movement yao ambao wanaifanya. So tulipojulia kwamba sasa kuna kitu ambacho kinaendelea sio kizuri, wanatucheza akili. Ni Gilo sasa tukiwa hapo hapo tunataka apande kwa guest ya Samiri, amwombe msamaha Samiri. Unajua Gilo alifanya vipi? Samiri alikujaza hivi, akachungulia, akatoroka kwa kamera, akatuacha kwa kamera. Kumbe Samiri alichukua simu yake nyingine akaanza kuandikia Gilo, akaambia wewe hapa ni kufinish kumalo, hawa danye wawili wamekutana hapa kwa guest. Sasa wewe wabadilishie kiboko kwamba hunitaki tena, twende nalo. Kidogo kidogo Gilo tunamuongelesha, alitaka kutumaliza, akasema msiniambie mambo ya Samiri tena, mi nimechoka, naenda kwetu Tanzania. Si ndo nikasema wewe ndio ulikuwa victim, unamvictimize na nini Samiri, leo ghafla unabadilisha sentence. Nikasema hapa sipo, hawa ni wawili wanapendana, they know each other, so tukaacha hivyo. Jana usiku sasa, sikia Samiri alichokisema.
Alifunga macho ama macho ilikuwa hajafungua? Kuna tofauti kubwa sana kwa vitu atasema na ukweli na uongo yake.
Sikia.
Macho ilikuwaje?
Today I'm announcing the Kenyan celebrities, TikTok celebrities. Mujue, these are the top 10 TikTok celebrities. Number one Kenyan TikTok celebrity is my wife. Anaitwa Giron.
Umesikia nini hapo? Number one.
Hey. God be the glory. Which one is his wife?
Naomba usikiliza kwa makini.
Today I'm announcing the Kenyan celebrities, TikTok celebrities. Mujue, these are the top 10 TikTok celebrities. Number one. Number one Kenyan TikTok celebrity is my wife. Anaitwa Giron Tinyari. Number two.
Zoea hiyo sauti. My nini? Number one, my wife. Giron.
BOSSKHAN, I want to ask you three questions. You see, as a young man trying to find his way through love or something, I'm learning as well on this platform. But now, literally, what type of love is this? Can you describe it in a maybe few sentences? Because I'm trying to understand you kitu nasema kwamba hawa wanapendana, lakini kama ni kweli bibi yangu aliye na mimba, the last thing unatakanga kuona mjamzito ni machozi akitoa, because ndio mtu atoe machozi unless ni pretense. Machozi inamaanisha huyu mtu ako in distress mode. Okay? So
Nikujibu. Ikiwa Cindy client wangu ana uwezo wa kulia ndoo tatu za machozi ndani ya sekundi 10, Gilo ni nani asifanye hivyo na maisha mengine yaendelee? Mi naona wako tu sawa, they know exactly what they want, na hivyo si kuna biashara wako nayo, wako tu sawa kwenda nalo hivyo hivyo until further notice.
Haya. Sasa wewe kama huenda unaweza kuwa nabii. Are you seeing that this is one kind of a relationship that ends without even the two of them knowing that kumbe mapenzi iliisha? I think you've heard of such relationship before. Yani ilifika pahali tu what interest ikaisha because of accumulative nonsense. Unajua nonsense ikiwa mingi pia interest inaisha.
Samiri, Sogea nikupe siri. Samiri anajua kabisa Gilo hawe ana popote pa kwenda, ni mtu wake. Hata Sogea tumalize kabla hatujarudi huko nyuma. So hata iweje iweje, Samiri hawezi kumwacha Gilo kwa sababu kumbuka kwamba vita zote ambazo Samiri amepigwa na Gilo amepigwa at the same time. Gilo ameshindwa kuwa karibu na ndugu zake because of Samiri.
Hana pale pa kwenda na kwao ni matajiri ya kupindukia.
Matajiri wapi?
Nyumba ya mama yake niliona ili, ni bungalow.
Ingelikuwa ni bungalow, Gilo angechukua simu kumpigia baba kwetu ni wapi? Akamuuliza kwa live tukisikia.
Sitaki sinipige kama.
Ndio maana kwambia mambo mengine kama sharti ya waganga tuelewi. Too much information.
Yeah. So inawezekana Samira anachukua advantage.
Mi ako tu sawa kwa kama ndo baba ndo mama, sisi nani tuingilie? So mi naona ako tu sawa kwenye hiyo sekta, lakini sasa jana niliona nani alikuwa anachangisha pesa hiyo, nimeenda na maji.
Nani changisha pesa?
Gile alikuwa anachangisha jana kwa M-Pesa
ya kuhama.
Sasa hapo sasa ndo hatuelewi hii waliochanga, congratulation. Na Samiri hapa at the same time anakuambia jana hiyo usiku anakuambia my lovely wife Gilon Tinyari, mambo mengine hayamuhusu. Nyi muingilie mambo. Yo DJ.
Ngoja. Ngoja swali. Hiyo mimba iko na miezi ngapi?
Ni kama miezi 3 au miezi 4 hivi.
Okay.
Naomba kulia.
Wacha niongee.
Haleluya.
Amina.
Karibu.
Geoffrey Mosiria, TikTok inapakanga watu mafi. TikTok inapakanga watu mafi. Tunakuona kama mheshimiwa na ujiheshimu. Jihadhari katika hizi drama za sijui my lovely wada chichi, sijui my lovely wada nana, jihadhari nazo. A step mistake, hao watakupaka mafi yenye utaoga miaka 2 ukiosha hiyo mafi yenye umepakwa. You are somebody mwenye uko different caliber. Wachana na hizi content za takataka, only appear when needed. Napendanga ile design jirani na Boskani aje, kuna pahali unahitajika kwa live ingine for your input. Anyway,
Nipe mic. Nipe mic. Mosiria. Mosiria. Mosiria mheshimiwa. Mwenye koti kama ndugu wa baba wa kambo. Hapa napo nakosea. Unaona una heshima yako inazidi kushuka kadri unapojizungusha katika watu wa chai zaidi na hujui namna tunavyodonjo huku kitakuramba. Kuna watu watakufuata chini ya maji wa kunyongesha na uheshimiwa utaishiwa hapo, utakuja kuanikwa. Kaa mbali na binadamu. Nikukumbushe kwamba ulifanya hivi jana, ili imetuumiza sana.
So for those watching live, we want to start with the Mkamba here.
I, Patrick Motonga,
do take Nana
do take Nana
to be my lowly wedded wife.
To be my lowly wedded wife.
I promise to love you,
I promise to love you, to respect you,
to respect you, to stay loyal to you.
to stay loyal
Tusifike mwisho. Mosiria, we ni mheshimiwa au ni content creator au ni mchekeshaji? Chukua mic.
You see, umejua ukiona mtu of that caliber also akiengage kwa hizo vipindi na nini ndirimo, I think there's a problem somewhere. Okay? Kwa sababu ni mtu afaye anapaswa kuzingatia ile kiti ambacho ile cheo ambacho alipewa aweze kutatua ama kuyazingatia shida za wananchi. Okay? Lakini what I know is simple. He must be up to something on TikTok.
Exactly. Hebu tulie, tulie.
Most likely. Because hata juzi nilistuka kumwona sijui kwa live ya Ana. Kwa live ya Ana. I'm like, kama mtu anafanya kazi na county government ya ukweli. Ai.
Tusubiri, kuna maneno. But hiyo nayo Imemwangusha sana.
Hapa hawa. Jirani, si umekuwa TikTok. You know how these people wana twisting mtu mpaka ubaki wewe mwenyewe uko katikati, huwezi jiondoa.
BK we hudinya bibi saa ngapi? Nitadinya saa ngapi wakati shangazi yako ameninyima utamu? Labda uchukue nafasi yake wewe leo. Shangazi yako ameenda likizo, ni kuchukue wewe Roxy. Thank you. Olundi.
Come back. Krinkang krunkang. Babu Owino alisema aje? Krinkang.
Kronka. We, haya mambo ni mazito. So Mosiria kwenye hapa alituangusha sana. So tunashindwa kujua kwamba labda ni mheshimiwa tumheshimu, ni content creator au
Me, I can say this. If Geoffrey Mosiria continues to involve himself in this TikTok higi haga. Hapa haika TikTok haikawiagi. TikTok karma ya TikTok is 3 1 2 days because nilishindwa. Hapaswi, kuna vitu za aibu. Number one, nikuulize Geoffrey Mosiria, I'm sorry to I want to ask a very pregnant question here. Mzazi ya huyo msichana ulikuwa unaunganisha ndoa na yeye na huyo kijana, anajua msichana wake anaunganisha ndoa na wewe? Ama hata akipata pewa chance ajieleze what was he doing, atasema aje? Mzazi ya huyo msichana alikuwa anajua wewe unaunganisha mtoto yake ndoa? Ah, no, I'm asking a question.
Yeah, that's a really good question by the way.
Because mzazi anaweza amua ni mimi nimeona mtu kamera na anaweza staki mtu. So kuna vitu tafadhali.
Hiyo ndio.
Geoffrey Mosiria, we love what you are doing, but do not overdo. A good dancer knows when to leave the stage. Thank you.
Makofi kwako. Next. Bansi. Mbona Bansi ameongea hivi? Umemsikia?
Bansi sijui nini siku hizi anakunywa. Kako hype ma, kana kama mtu amevuta shisha. Napitanga live yake nasikia tu ana sijui mara ana I don't know, ama alipigwa heartbreak moja safi.
Amesema hivi. Amesema kwamba eti anashangazwa sana na marafiki wa siku hizi, marafiki ambao wanaingia kwenye maisha ya maboyfriend wao. Sikia basi, ongea. Inaumiza sana, sijui anampiga ndongo na
Me I'm shocked. Mi nimepatana na recording. Ah, mi nimepatana na recording ni eh. What the hell? Your friend is not supposed to have your boyfriend's number. Wanaongelelea nini? Wanaongelelea nini nyinyi mwezi ongelelea? They are not even supposed to kusmailiana. Mnasmailiana nini?
Ah. Hey.
Heri hiyo urafiki ikae.
Eh?
Ai? Wah, mi nimeshtuka bana.
Hawezi ropokwa, lakini niko na uoga fulani of late. Sijui kwa nini. Sijui kwa nini. Sijui kwa nini.
Kwa nini?
Na one day utanipigia ukiwa live. Kitambo nilikuwa naamini Bansi hawezi ropokwa. Lakini the more siku hizi anaongea, the more anaongea sana. Unajua kuna ile mtu anaweza ongea sana mpaka uogope.
Kivipi?
Ah. Umejua nimekuwa nikipata recording za Bansi 24/7 kwa Ali Debs. So many of them. So najibu kufuata. Umejua ndio blogger kurecord, kuna kitu blogger anaona pia. Bloggers pia wako na akili.
Na mimi sasa hapo sasa tuko tofauti hapo. Mi napenda the way alivyochangamka. Mi sipendi kuona watu wamesinzia sinzia.
Sasa
Napenda
kuchangamka kwake kunaweza kuja na madhara mbili. Ya kwanza anaweza changamuka zaidi. Na hii wacha nikuambie kwa nini. Wacha nikupee example ya mtoto. Mmoja mtoto, ukiona mtoto amechangamka zaidi, kaugonjwa kanakaribia. Either kahoma ama kamalaria.
Ugonjwa
Hii sikiza. Ukiona mtoto anacheka, anataka kuna kakitu kanakaribia mtoto. Na ikawiangi sana kabla mtoto agonjeke. True or false?
Kwako ni true, lakini kwangu pia na maneno yangu hapo ya kukujibu nachokifikiria. Mi naona yuko sawa kivipi? Hapa amezungumzia kwanza kuhusu watoto, no, eti marafiki wawili. Mwisho wa siku nyi marafiki, eti wewe ambao ni rafiki yangu unda kuchukua namba ya mtu wangu, unanielewa? Which is sio poa, sio poa.
Mnaongea nini?
Kama wewe ni rafiki yangu, ni rafiki yangu, namba ya rafiki yangu wa karibu unafuata nini? Ina maana huyo ni wizi wa nyege, aliongelea hicho kitu, ako tu sawa. Na kitu kingine, kumbuka basi ni rafiki yake Recho. Recho ni hyper. So unataka sasa Recho awe hyper, huu basi awe chini, haita donjo. So lazima wote kwake wake kidogo.
Okay. According to you, in your own words, usitaje jina ya mtu.
Okay. Okay.
Are you aware alikuwa anaongelelea nani?
Naweza nikahisi.
Kwa sababu yule namhisi hisia ziko kwake.
Hemu ongea hapo, unahisi nani anaongelewa?
Umejua? Hebu cheza hiyo recording ya basi tena. Nifunge macho.
Me I'm shocked. Mi nimepatana na recording. Ah, mi nimepatana na recording ni
Haya, hapo anataka aongee kitu lakini ananyamaza. Anataka aseme lakini ama wacha tu.
Nikuchanue sasa, unataka nikupe reality? Alikuwa anaongelewa hapo ni Hannah Benta. Kwa sababu si unajua Hannah Benta hiyo kuwa na Steve Nice aliiba nyege ya nani ya Sheri Gabriela. Sasa hapo ndo anajiuliza mara mbili mbili, inakuwaje sisi ni marafiki afu nakuwa na namba ya mtu wangu, which is ako tu sawa.
Umejua kuna kisungu inasema
Na, nafikiri ulikuwa umefikiria ni Recho hapo.
Hawezi, Bansi hawezi guza Recho, hawezi. Bansi ndio mtu wa mwisho ataguza Recho kama watu 7 billion kwa dunia wamemalizana na Recho.
Exact.
Lakini tena kuna Mswahili ako pale Coast anasemanga umu kuniaye sie
Umdhaniaye ndiye kumbe sie.
Umu the eh?
Umdhaniaye ndiye kumbe sie.
Umedhania kumbe sie. E, umedhanie ndiye Umedhanie ndiye kumbe sie.
Kumbe sie.
Hiyo methali kweli.
Unafikiria ni adui yako, si adui yako, kumbe rafiki yako ndo adui yako. Nakwambia ni too much information.
Mambo ni mengi.
Hebu tulie kidogo, tulie, it's too much.
Tulie. Eti wasijaribu kumleta Kenya.
Ni baada ya sister yake alikuwa analipiwa school fees watoto wake na Big Daddy, na baadaye Big Daddy majukumu yakawa mengi. Si unakumbuka Marco iliibiwa na mattress ikachukuliwa, akawa analala chini na ako America, Seattle. It is painful, unaumiza mbavu ukiwa Amerika. Na sasa mwisho wa siku Big Daddy akaacha kusaidia familia, akana focus kwanza na maisha yake, which is inaeleweka, unaelewa. Lakini ndugu zetu waliopo Afrika huko sometimes wanahisi watu ambao wako majuu pesa wanaokota. Si akaekelewa bonge moja la surprise, ulinipiga bonge la surprise. Sister yake Big Daddy akaleta mtoto wake na kusema kwamba Big Daddy alikuwa na kipochi manyua mtoto,
Mtoto wa familia.
mtoto wa familia, mtoto wa sister. Imagine allegation kama hiyo. Big Daddy ndo akaanza kulia, mama, mama, Steve Nice uko wapi? Steve Nice uko wapi? Kami, nikifa leo munichome moto, munizike hapa Amerika, musinipeleke Kenya, na michango mtakaochanga kwa TikTok musichange pesa nyingi, mchange pesa ambayo mtasaidia watoto wangu wawili ambao wako Afrika, wawili wako Kenya. Hawa wa Amerika watajijua wenyewe. Nimechoka na familia. Hivyo ndivyo.
Big Daddy kuna watoto wengine Kenya hapa na wengine Amerika.
Ni kama na watoto watano kama sio saba.
Different mothers.
Yeah.
Huyu si ameona kipochi manyoya hapa nje.
Na ndio maana anafanya kazi ya kunyonga, mara ameshachoka kuingiza na kutoa, so anatumia mkono.
Amechukua sheria mkononi.
Sasa ameshachoka kuingiza na kutoa, inamvunja kiuno na mgongo. So anatumia mkono, ni kwichi kwichi, ni namna hii. Lakini Collo, hata nikuulize na wewe, kama kweli we ni ndugu yangu, unapata wapi audacity ya kuja kuzungumzia mambo yangu TikTok na unajua sijakukosea eti because nimekunyima pesa?
Kwa sababu labda umekuwa ukituma alafu umewacha ghafla.
Basi na ndio maana tunaambia watu wanatusikiliza, sio responsibility yako jirani unatusikiliza kusaidia ndugu wa nyumbani kwenu. Kila mtu apambane na hali yake. Ukiwa nacho toa, ukiwa hauna wacha.
Masala.
Makofi kidogo.
Tulie, tulie bwana, tulie. Tulie bwana. Tulie. Nyakwar Jandiko alipouliza kuhusu bwana.
Chukua mic, chukua mic. Chukua mic.
Hata chui hatoangi makucha hivyo.
We, alikuwa waredi kidogo apasuke.
Hey, yani niliona amechemuka, amechemuka kuliko maji ya ugali.
Uka. Mimi nakaa niko kwa hiyo live nashangaa amekuwa red, amekuwa green, amekuwa blue, nikasema Mungu wangu nitafanyaje hapa? Kidogo kidogo nani nani akamdaka malimbuzi juu juu. Acha mpige ngumi miwani ipasuke. Wacha mvurute makendi anavurutika lakini hayapo, eti ni matumbo. Kidogo kidogo akamwambia usicheze na mimi, hata bibi yako na macho kwa kisogo.
Ati anakaa watermelon.
Nilishtuka. Eti na kichwa eti ana kichwa kama cha watu wa zamani. Ulisikia?
Ati ni living dead.
Nilishtuka sana. Eti ana mimba.
Oh, alisema cocomelon, cocomelon.
Cocomelon, eh. Eti kichwa, eti tumbo mbele mawazo nyuma. Nikajiuliza, what is this?
Jirani. Birthday imekaribia, tumerudi TikTok.
Yeah, what do you mean?
Birthday imekaribia.
Ya nani?
Tulikuwa tumeresign. Tumerudi kuomba kazi. Tumerudi tena kuomba kazi.
Kazi tena?
Eh. Tulikuwa tumetenda resignation letter. Tukasema thank you.
Mali safi, mali safi popote ulipo tafadhali sana. Rais wa Mazuzu.
Kabla swala kamilishe mama. Tafadhali wacha let dedicate all those you guys song. Kabla swala kamilishe mama. Tafadhali Mola mwambie milele anichunge mimi nisije sama. Masatani sinivamie. Chuki wivu tunatesa sana. Linda kwako usiwasikie. Kwa nini hatuwezi sote kupendana? Binadamu wacha nikwambie, labda sisi mwanda simu, labda laana yetu pesa, kesho kipoteza.
Hata yeye amestuka hivyo hivyo hivyo. Anaimba mpaka yeye anastuka. Anasema kwani nini hii naimba?
Aki udaku sina donjo. Emo, hiyo nyingine emu pass kidogo tuvuke kwingine, achana naye.
We.
Cindy Baby na huyu bwanake.
Jana kulikuwa na very bizarre scene.
What is that?
Live ya Cindy Baby ali Evans, live ya Evans. Cindy kapandishwa kimakosa. Jamaa yake kapandishwa. Sasa Cindy katika harakati ya kucheza safe, eti ndio watu wasijue huyu ni chali yake, akaanza kumchamba. Ati mimi naweza penda huyu mwenye meno zake zikoje hivi. Nimeona kijana amebadilisha sura. Mimi na yeye nakuropokwa, nikaropokwa nikasema Cindy, wacha kutusi boyfriend yako hivyo. Ha?
Sasa
wacha kutusi.
Sikia siri nikupe sasa. Unaona usiku ambao ulikuwa umekaa wewe, rais wa Mazuzu, Nyakwar na Cindy pale, mkamhost. Unaambiwa Cindy alinyongwa kidogo tu aitwe marehemu. Kwa sababu na wewe ndio ulileta hiyo picha.
Huyo jamaa anaitwa wakili amemshikilia matanye Cindy matako box kidogo.
Aha, na kwenye ujui kama ameangalia mbele ama nyuma.
Ndio nilikuwa najiuliza labda amevaa kigodoro, labda ni sindano za kutoka nani.
Ama anapanga kitu by the way. Hey!
Kwa sababu kuna mabonye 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 mabonye, sielewagi matanye imekaa vipi. Huwa najiuliza sana.
Wah. Aha.
Umesikia kidogo kidogo. So, mlivyosema kwa mlivyotaja jina la ule bwana akashtuka, akaamka, Cindy akamute, wacha anyongwe, wacha anyongwe. Akaanza kuita ule kaka yake anaishi ndani ya nyumba, mletee maji ya kunywa. Cindy akanywa maji, akaambia sasa, babe, unajua nina kufanya kwa kuwa hawana uhakika, naenda kukuchamba nikucharaze watu, so nikisha kuchamba, so watu watajiuliza kama kweli anampenda, mbona mtukana hadharani? So ule jamaa akaona labda itawaka. Kumbe michambano, Cindy akichamba boyfriend, boyfriend anaumia, lakini anaona imezidi, imepitiza kiwango. Si jana walikuwa wamekosana, ni hivyo wamerudiana tu, lakini hawako sawa. Chukua maji.
Hawakuwa sawa jana, ni ukweli, you are right. Hawakuwa sawa. Niliangalia body language nikasema tu ni hao. Hawakuwa sawa. Alafu umejua, wacha nikuambie jirani, this is a fact. Hakuna kitu gumu kama hapa hii side yangu tunapendana, hii side ingine hatujuani. Ni ngumu bana,
Inauma sana.
ni ngumu, ni ngumu. We.
We mtu anaambia niko na picha ya bibi ya mali safi, I'm not interested. I'm sorry.
Hatutaki.
Hatutaki, tafadhali.
We don't want it. We are sorry.
Toka kwa namba yangu ya M-Pesa kunitumia namba.
Yeah.
Siko interested na bibi ya wenyewe. Thank you.
We. Jirani.
Ehe.
Sasa mtu amesha move on na bado analia kuhusu ex. Ule Chichi, shida inaweza kuwa ni nini?
Sogea kiti cha mbele. Hebu tulie kidogo. Thank you. Sasa Chichi kulia live kwamba anataka kurudiana na Mkamba ilikuwa ni sympathy ya kuchangiwa vitu. Na baada nakwambia, unakumbuka Chichi alikuwa kama taichi, akaenda akavunja vioo, akavunja milango, kuingia ndani akamkuta nani? Mkamba akiwa na mwanamke hapo. Ngumi ngumi ngumi. Ukumbuke kumbe Mkamba ameoa mwanamke ambaye ni kiziwi, sio ni kipofu, aoni. Ukimtuma kitunguu anakuletea condom. Ukimtuma condom analeta nani garlic. So tukasema haoni vizuri, kuna kitu hakiko sawa.
Kale kasichana aoni wako fit.
Nakwambia mambo ni mengi. Chichi akaona sasa hapa naweza nikaisha ghafla bin vu, kwa sababu watu walikuwa wananijua nikiwa na Mkamba. Sasa nitaishi vipi? Ndo pale sasa matajiri wao wale wakaingilia kati, which is okay. Wakanunua kitanda, mattress, TV na kila kitu. Si kila machozi ni machozi ya kuonea huruma. Machozi mengine ni ya kuvuruta watu mama.
Maybe umesema machozi mengine ni ya Cindy.
Exactement, makofi kwako. Kwani hujui?
Eh?
Na haijaishia hapo. Sasa basi kilichoendelea ni kitu gani? Akakaa chini, nilikuwa nafikiri kama mwanamke mwenye akili atakaa chini afocus na maisha yake, ajielevate, aweze kuchukua mtoto wake amlee peke yake. So akagundua kwamba haitowaka nikiwa peke yangu. Ameenda kuoa mwanaume Tanzania. Jana alifunga ndoa na mwanaume wa Tanzania DJ ambaye namjua mpaka kwao.
Ule DJ alishafunga down.
DJ kwao ni hapa, kwetu ni pale.
Too much information.
Nimechoka.
Hebu tulie.
You have to cry. This is too much information. Nyi wawili fungueni kipindi mnatudonjo. Ala. Kuna maneno.
Yule mwenye amereplace Chichi akae ni kama hajaelewa assignment.
Anaongea.
Mimi
Najiuliza hizi ni
before nilikuwa nafikiria ni sign language interpreter. Yule Azali.
Nakwambia mambo ni mazito. Mambo ni mazito. Haya mambo ni mazito. Kwa hiyo tunaongea na sign language na huyo mwingine hajui kukasirika kwa sababu hajui kusoma comment vizuri.
Yote akija kwenye simu utaona tu iko hivi. Hajui kusoma comment vizuri, so kukasirika ni ngumu.
Oh, bado hajachanuka vile.
Haja atachanuka vipi na haoni poa, so inabidi tuchange za miwani za glasses vizuri za kuona mbali kiumane. Yeah. Ni kubaya.
We. Ule rais wa Maduanzi alisema ichi mtu yote amekaribia Jennifer anaisha.
Jennifer Bahati Bukuku.
Hii Chibalonza.
Chukua. Chukua mic.
Ati give wanamuita, I want to talk like Jennifer Gifter. Gifter akikaribia Jennifer ati anadidimia, anaisha. Sasa nimekuwa nikijikuna nywele najiuliza ama ndio maana nimeisha. I used to gift her.
Wewe.
Si ndio?
Ala, are you serious? You're kidding me.
Nilikuwa na nini na laptop dong, nilikuwa na meza mate huko kabla mkoro uishike.
Mi nafikiri sasa labda ni siasa ya TikTok, hawataki watu wamsupport huyo dem.
Na huyu dem ananga chuki na mtu. Kitu nimejua TikTok ni aliyekupa maji akinipa maji eti ni mbaya.
Ooh, thank you. Thank you my darling. Thank you so much. Jina yako ni ngumu. Jina yako hata kuisoma sijui wala bila. Nikuite Eyes. Eyes for Eyes. Thank you so much. Kwa kuwa ni Mungu akubariki sana. Kwa kuwa ni Bahati Bukuku sasa hapa, nafikiri ni kama unajua naye ana kamdomo. Tatizo la Jennifer ni kamdomo.
Na umejua Bahati Bukuku na babe wanashare kitu moja in common.
Thank you, very important. Dunia haina huruma binadamu Pa asubuhi na mapema. Unajua Bahati Bukuku hanaga mambo mengi, but tatizo ni kamdomo. Hiyo tu. Kamdomo katakuja kumponza. Na hao ambao wanatengeneza kwamba obviously rais wa Mazuzu naye unajua kabisa ni Zuzu ana akili. Huyo naye akili hana. Ana miwani tu ya kuona, ya kusoma comment na kupiga makelele. Tasi. Haiwezekani useme eti gift ambaye anamgift Jennifer anaisha. Hiyo nayo ni uongo. Mazuzu hapendi kumuona Jennifer na elevate.
Kuwekelewa.
Unajua kuna uadui between wao wawili hawa. So hampendi. So asiyekupenda hawezi kukuzungumzia mapenzi. Sasa leo uniambie Diana Rose ananisifia, si utakufa? So now you know. Chukua mic.
We. Kwa hivyo nikuulize tu kwa ubaga na unaga kubaga inaga. Thank you so much, Betty. Una uhakika ndoa ya TikTok inaweza dumu?
Kuna watu wamekutana TikTok na wakaishi. Unajua kuna mapenzi ya online ya live na mapenzi ya chini ya maji. Ni vitu viwili tofauti. Mapenzi ya kujionyesha na kutambulishana na kuonyesha kwamba huu ni mtu wangu, ni mtu wangu, huwa haidumu. Lakini chini ya maji mnaishi maisha yenu kwa sababu hamkupendana because ya hiyo mambo ya mitandao. Hiyo ni poa. Lakini hizi zingine ambazo zinafanyika left right center kule kwa Bogu Jabagaja ni content. Ni content, there's nothing. Ni content na kuelevate watu basi. Sasa mpaka kuka, TV, kitanda, kikojoleo na chupi na wigi, kila kitu. Aha. Wewe unaelewa hapo?
Na nikuulize ama kuna mtu anadanganyilia mwingine?
Ah, unataka niongee sasa ukweli? Kuna haya mambo, kuna watu ambao wanafaidika nayo. Kuna watu wanafaidika na hayo mambo ambayo siwezi sitaki kuongelea hiyo story zaidi ya which is ni sawa tu, maisha mengine yaendelee. Na hivi ninavyoongea na wewe, kuna mwanaume mwingine anaitwa JB, sio JB Kiparangoto, hapana. Huyu JB si unaona huyu, thank you Patrick. JB Ni JB ambayo iko Kenya. Hivi naongea na wewe?
Sio, mimi nasoma comments nafikiria ni kiparango.
Hapana. JB kuna Chichi ndani ya nyumba na watatombana leo na kuna DJ kule. Kwa nini harusi ilifanyika jana ya DJ na Chichi? Ni kwa sababu anataka kucompete na Mkamba na huyu kipofu wake. Kwa sababu content zao lazima zifanane. Tofauti na hapo, huyu demu atapotea. Na huyu demu ilitakiwa achukue muda mwafaka wa kufocus, kwa sababu mtu atakupenda the way you are. We don't have to force. Na hivyo ndo anaenda kupoteza mambo yote. So ni content.
Na hii ni content gani yenye? I don't know, sijui nitasema vibaya nikisema wafaidiki. Hii ni content gani?
Wanafaidika.
Kivipi?
Sasa angelipata microwave wapi tangu Chichi angepata microwave wapi na kuuliza jirani? Usicheke. Microwave angeipata wapi? Hiyo kuka angeipata wapi?
Ngoja. Ashanunuliwa mpaka kuka.
Hey, uko wapi?
Tuliniwacha nyumba ikiwa inapangwa.
Kila kitu kiko ndani. Mpaka kapeti kama ya kwako iko ndani, wewe unauliza nini? Ana mpaka na Nina stop, stop Nina, Nina stop. Ala. Wewe uko wapi?
Sikio la kufa, sijui kama ilikufa ba inakwanga wapi?
Sikio la kufa lisikii dawa, dunia haina huruma.
Hebu tuimbe.
Stop, stop, stop. King Master na Cindy.
Wacha nikwambie, mwanaume ama binadamu yeyote yule mwenye anaweza tapika kisha baadaye aje aanze kulamba matapiko ni mtu ambaye kwa lugha ya kawaida tunasema ku desperate.
Barikiwa.
Kwa sababu nani alitafuta mwingine? King Master.
King Master.
Nakumbuka wakati mwingine niliwahi uliza King Master, ndugu yangu, mbona unanichukia? Akasema nakuchukia kwa sababu ulipandisha Cindy kwa platform tucharazane. Nikamwambia sasa hivi mmerudiana.
Thank you eyes. Thank you.
Unasikia? Kwa hivyo kuna uwezekano that King Master is also the same thing happening to Samir. Akiisha anarudingi huku kutafuta jina. Unaelewa?
Ala.
Akiwa anatwak makende na watu wawili, watu 30, watu 40, anakimbilia huku kutafuta jina, kucause chaos kidogo, aongelelewe tena. Ni tactic anatumia, ni venye oh God baby hajui. Akiisha kabisa anakimbia kutafuta Cindy ili tena wakorofishane kidogo. The same week wametafutana, the same week watakutana mara mbili tatu, nikubaie pombe na 5000 kidogo. Tukosane, unichambe nipate tena views.
Na kwa nini King Master? Sogea nikueleze, haya mambo ni mazito. King Master alienda na bodyguard 20 kwa club. Club wote wakainuka mikono juu, tajiri ameingia, tajiri ameingia. Akakaa sehemu moja na kina Cindy, wakanunua vinywaji wakala. King Master akatoroka akawachia bili hapo.
Kiswahili nasema nini, chemba tema chajiuza sijui na pete.
Eh?
Ngoja. Chanda chema umefanya nini? Sijui ujiuza. Sijui
Chema chajiuza, kibaya chajitembeza.
Ndio hiyo, hilo. Chema chajiuza,
Kibaya chajitembeza. Kuna maana gani sasa hapo sasa? Donjo hapo tusikie.
Umejua? Literally for ndio mtu atembee na bodyguard. Ni mtu ako na cheo fulani, ni mtu ako na kiwango fulani, ama ni mtu mheshimiwa. Alafu kuna mimi. We, nataka mnifuate nyuma na mujai, sawa? Mujai hapo nyuma. Tunataka kuonyesha watu mimi ni nani. Unaenda na bodyguard 50, no recognition.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba King Master ana project maisha ya high class huko juu na bado hajafika. Is that what you
Let me tell you, my dear brother, without hatred.
Okay.
You see the life Kate Kioi was giving us about Kioi, the delusional life. Not only Kioi is living it, but also King Master.
is living that life in a very unsober manner. Nimekuwa nikimsikiza, umejua most of them simrespondingi. Ukisikiza zile vitu anajisifia kuhusu ni zile vile vile Kioi alikuwa anajisifia kujihusu. Ilhali hamuna chochote wala lolote.
Nakuelewa.
Ndio hiyo sasa. It is the exact life different people are living, exact same type of script. Na ukiangalia kuna mtu ameoverdo mpaka kahire bodyguards.
Ko fake it until you make it.
Ndio hiyo.
Tulie.
Kwa akili yake yeye ni tajiri.
Dunia haina huruma. Hapo kufika hospitali kuingia monchwari, hapo ndo pabaya zaidi. Monchwari tena. Sasa eti Janabi mzee mzima na ndevu zimemfika mpaka kwenye mkundu, eti pia anakuja kuomba renti upya, eti mwanamke alimwacha kwenye nyumba ya 14K. Kwa hiyo sasa anataka ahamishwe, mumnunulie kila kitu na mumuhamishe.
Wacha nikuambie kitu ndugu yangu. Sawa?
Ongea.
Wanasemanga nimewekwa ama mimi ni Ben 10. Ndugu yangu, kabla ukuje unitoe kule ambapo naishi, uniambie nataka uende uishi vizuri. Huwa najiuliza na najiaminia na nita maintain hiyo vizuri bila wewe. In other words, siwezi hamishwa nikiwa nalipa 10,000, unihamishe kwa 30,000 kisha uniwache after one month, sitalipa hiyo 30,000. Kwa hivyo the only difference between me and other Ben 10s is because I apply what we call the basic knowledge of survival.
Exactly.
Sawa sawa. Lakini wale wanahamanga juu watu wanione, niko 3 bedroom, niko 2 bedroom. Mambo yakienda mrama utakuwa hivi, please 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 please, kidogo kidogo. Niliona hiyo kitu jana, lakini nilikuwa kwa live ya huyo dada. Dada alisema kwamba alishalipa nyumba, ati aliwacha kama imelipwa, kwani iliisha?
Ndio maana nakwambia mwizi si lazima ukatoboe bank. Hata Janabi ni mmoja ya wezi ambao tuko nao kwa hii TikTok. Kwani ameshalipiwa nyumba na anataka kuchangiwa. Hey, huu ni mwizi, ni jambazi. Ameshazoea kuwe. Ukumbuke CINDY alimwokota akiendesha nduthi na baskeli, akamuosha, akamsafisha. Leo hii ghafla bin vu. Na uliona vile namna anamchezea mama yake mzazi kwa hii platform.
Wacha nikwambie vitu mbili. Ya kwanza haraka haraka. Kukua ama wacha niseme lugha ya kila mtu ataelewa. Kuwekwa inataka akili pia. It is the only job that you don't use energy but it requires this one. Ya pili, kuna mchezo nimeona inafanywa TikTok hapa ya watu kuhusisha wazazi kwa vipindi vyao, sio vyema. Kama for example,
Usivite vipindi, vite ujinga.
For example, niliona Mkamba na baba yake wamekaa kwa kijukwaa nyumbani, eti wana discuss chichi na mzazi. Nikamuuliza, endapo watu wataamua kutukana mzazi wako, utablame nani?
Nimefika kwa majirani wamoja kwenye comment section wakisema make Mkamba, sitaki kurudia hiyo word, eti anakula mkate mmoja ambao watu wangekula watu 10, yaani anakula slice kama 10 at the same time zinaingia kwa mdomo at the same. Akasema huu ni madheni sa au amerithi kwa mtoto, na haya yote wanatuletea wao. Kwa nini Mkamba alete mama yake kwa TikTok?
Bas, nikuulize swali.
Eti anachukua mkate anaukunja kunja bungu tutu bungu tutu, unaingia wote na umeza. So akasema huyu labda ndo amerithisha Mkamba mdomo kubwa.
Hiyo swali ni je, does a child resemble a father or a father resemble a child?
Nachanganikiwa hapo, it is too much.
Tulie. Dunia haina huruma na makosa yangu.
Dunia haina huruma.
Mimi nataka kutengeneza.
Tifidoli na Onsare.
Juzi
Chukua.
Juzi nimeona Kelea airport ati "I can't say enough of goodbye." Wacha nikwambie, long distance relationship ni mzuri ikiwa long distance.
Ala.
Get it from me. Long distance relationship ni mzuri ikibaki long distance.
Eh? Sasa sijui nikwambie kitu gani hapo. Sasa Onsare na Tiffy Dolly ni watu ambao wamedumu kwenye mapenzi yao kwa muda mrefu.
Kweli.
Unajua sometimes huwa wananyambiana, huyu ananyamba eti nyamba tusikie kama inanuka, mwingine naye ni nyambie tusikie kama inanuka. Oh baby, ya kwako inanuka zaidi kuliko ya kwangu. Huko ndo walipofikia.
Ni wanyambisi.
Nakwambia mapenzi yao ni kizungumkuti. Yaani huyu ananyamba tusikie nani ya nani inanuka zaidi, mwingine pia ananyamba tuna but wako tu sawa. Wako tu sawa kwa sababu akili zao zinafanana na watafika mbali ukiangalia. Ukiangalia Tiffy Dolly si mtu wa drama drama hapa, yeye ni mtu wa chini ya maji. Na Onsare hata kama anacheza anacheza kiyeye, haonyeshi sana kiivo.
Kwa nilikuwa naambia Rachel Utuma kama kuna mapenzi yanaweza dumu ni mapenzi ya Onsare na Tiff Dolly kwa sababu mbili.
Tuwape makofi, makofi kwao. Thank you.
Ya kwanza, they have embraced each other.
Exactly.
Number two, bado ni vijana, both of them ni vijana.
Ndio.
Hawaoni mbali sana, wanaona furaha.
wanaona paka Kilicho thank makofi kwao. Hivi Dolly ni mtu wa kwetu, ni Mkamba?
Oh, yes.
Bas. Na Wakamba pia hawaachikagi hivi hivi isipokuwa Peshi ambaye ameshindikana.
Umo ino combination ya Mkamba na Mkisii, N'Golo Kanté. Hapo hapo kama una hapo ni juu ya meza, viti, kitanda, balcony, ije, gari. Yeah. Mkamba na Mkisii.
Hebu ni uwe.
Nilikuwa na Mkamba na Mkisii kule jirani yangu, sikuwa nalala. Ni ngono mpaka naweka timetable yenye wataanza.
Walai.
Hey, Mkamba na Mkisii. Hey.
Ina maana sio mchezo ya?
Unajua Wakamba wachokangi?
E, nimesikia taarifa ninayo. Nasikia kitandani hawachoki
mpaka wanatoa white precipitate, effervescence.
Wanji? Hiyo nao ni too much information. Sasa Madamu Emeka Kadama,
Nilikuwa nataka kukuuliza saa hii kabla uulize story ya Tiff. Kadama amesema anaona kampuni.
Labda kwenye ondo ya mkundu wake sasa.
Amenionyesha document na laptop. Ati leo hii amenionyesha kampuni.
Kampuni toke wapi? Labda nitoke.
Ndio nasijua. Ndio nasijua.
Labda ni ya ondo ya mzungu ambaye ameokota huko. Wewe unamwona ako na akili timamu huyo.
Kwa serious.
Sasa vitu vimeenda kuprintiwa kwa kampuni where, which company?
Guy. Kwa hivyo kuna uwezekano ile yote ni PR.
Ni CEO wa mkundu. Mkundu wa kumi. Nami.
Igwe, Igwe. Ati CEO wa mkundu.
Sasa nasema nini? Yeye anakuambia eti clearing, sio clearing forward, clearing forwarding where?
Na sijui hata mimi nimesijua hizi wewe na clearinga nini?
Ala, ndo ujue inachekesha, inaumiza akili. Na akasema eti kwamba eti mambo ya relationship yamemchosha akili, hataki relationship tena. Nikajiuliza tangu lini akapendana?
Anapendanaga na kina nani?
Ndo nashindwa kuelewa. So na hapa sasa anajaribu kuingiliana ni mapenzi ya huyu Hannah na Steve, so anajaribu Ilimuuma sana ya Mimi ametoka kunitusi muda si mrefu, matusi makubwa.
Ilimuumanga sana. Sana.
Nilikuwa nimehost labda ule kijana wa kike, tunapiga stori zetu za kawaida, tunapiga tu ni normal conversation. Akatoa matusi left right, nikaona simpatie nafasi, but umsikilize alivyosema, aliongea hivi katika mahusiano yake au relationship zinavyomsumbua.
Relationship ndo hizo zilinikataa. Ma relationship ndo hizo zilinikataa. Mi kama kuna ule mtu relationship zilikataa anafaa kumove on tu akaange peke yake ni mimi. Mi nikipata sexy ururu hata niko na mtu
Chukua mic, haya mambo ni mazito. Una
Umejua kuna kitu moja inasumbua huyu ndugu yetu. Ni kitu moja tu.
Marafiki wote walimfeli.
Sio kumfeli, walimtoroka kwa sababu hana heshima.
Correct. Walimtoroka. Fu.
Matusi ambayo hayana maana from nowhere, kutusi wa supporter. Ukiona supporter ameenda support huyu, yani akili yake ni kama amerogwa na watu wa kwao.
Siku hizi amebaki tu hivyo yatima hivyo.
So Kwa hiyo unamaanisha kwamba mdomo iliponza kichwa?
hivyo. Wacha nikwambie. Umejua mtu anaulizanga tu chakula kama ako njaa. Ukipewa chakula kama umeshiba, utaona ni kama ni waste product. Sasa alikula kashiba kasahau kwamba njaa utakuja tena. Unaelewa? Akaanza kutukana wale waliompa chakula, akasahau kwamba kuna wakati atakuja kuhitaji chakula tena.
Oh, unamaanisha ni masikini jeuri, hana mbele wala nyuma, lakini kiburi top notch.
Hiyo hiyo.
Mdomo iliponza kichwa. Huyo atapambana hali yake kwa sababu ndiyo maisha aliyochagua, lakini kuna hawa vijana wako wa karibu, anaitwa Dizi na mke wake, huwa unawahosti mara kwa mara. Hawa watu ni mapenzi, mara mwanamke ametoroka, mara mwanamke amerudi, mara tunawapa advice. Hebu tuambie ukweli wa mambo yote ambayo yanaendelea.
Umejua cha vyema uvishwa pete, cha vyombo sijui something uvishwa pete.
Chanda Chema huvishwa pete.
Cha mgema. Oh, Chandale.
Chanda chema huvishwa pete.
Chanda chema, sijui hizo ni nini hizo by the way. Chanda chema uvishwa pete, sijui ni nini. Sasa
Na ukumbuke neno kutombana live pia hawajaacha. Endelea.
Umejua chanda chema sasa iko hapa. These guys, honestly, they are desperately looking for online recognition. Honestly.
Unasema? Ayo, rudia tena.
These guys, they are desperately looking for online recognition.
Okay.
Desperately. Desperately that wangepewa hiyo fame sahi, shida zao zote zingeisha. Okay?
Oh.
Sasa ile kitu kubwa ni kwamba umejua wamekuja kutafuta recognition with bare hands. Wanatafuta kimaisha na tena wanatafuta huku recognition.
Nawaelewa.
Sasa ukiwa unatafuta kujulikana na unatafuta hela, lazima kitu moja uingie katikati. Ya kwanza, hautakuwa na aibu. Ya pili na ya maana, hautasikiza la mwadhini wala la mteka maji msikitini. That is why unaona kwamba mpaka saa hii zile vitu ambavyo nimewakumbusha ama nimewakataza kufanya wanafanya kwa sababu hawana namna.
Oh. Nimekuelewa.
So wakati mwingine inaniuma, lakini itabidi nimezoea kwa sababu kweli hawana na wanatafuta. Atafutaye
So in short is you mean they looking for visibility.
Yes. At the same time financial stability.
Oh my goodness.
So ni vitu vikubwa ambavyo lazima, na unajua visibility ni ngumu kutrend TikTok sahi unless labda hata udinye mwende wa simu sijui wapi, sijui venye utatrend. Haya, financial stability, wako na historia ya udanganyifu, historia. So, umejua pia the way your people support you determines how you've been relating with them. Yeah, so nimekuwa niking'ang'ana na wao tu niliongea na huyu kijana nikamwambia jinsi ambavyo anapaswa kurelate na watu, na pia ya pili anapaswa kupunguza kiburi, kwa sababu huwa naamini tu ni mtu mmoja anapaswa kuwa na kiburi, mtu ameaga dunia. Mkufi ndiye anapaswa kuwa na kiburi kwa sababu ni yeye ndiye ameenda juu. Wewe uko hapa chini hupaswi kuwa na kiburi kwa sababu hujaona labda kile ambacho wengine wameona. Na ya mwisho kabisa, si kupenda content yao ya kudinyana kwa kamera. Kuna mambo ambayo lazima tu yatakuja kukuhunt in future one day or another.
Wewe unapata audacity ya kuandika hapa na hujanifollow. Are you mad? Unajiachia comment section umeandika masaa 10 na kuangalia hujanifollow. Umerogwa.
Sura kama kifagio cha choo. Pole, lakini uliyataka mwenyewe. Una kazi ya kuuliza maswali. Hiyo tumeelewa. Tumeelewa hiyo. Before tufike tamati, kuna kijana yetu anapitia magumu wa Kanairo.
Bas. I love that.
Tumwombee sana. Anapitia depression, ametueleza. Kuna kipindi alikuja mpaka tuambia amenunuliwa iPhone na mumama sijui na nini, baadaye kumbe ilikuwa ni yeye mwenyewe ameamua kujinunulia, kumbe depression inampitia. So kwa wale wote ambao hii si ya kujadili kwamba kama chai kupiga story, so tunatua kwa sababu mimi nataka kutoka. Kwa wale wote ambao mnapitia depression, Mungu aonekanie. Hii kitu sio rahisi. Sio rahisi at all. Huu kijana ukimwona live Collo, utafikiri binadamu anaishi maisha mazuri na pita mambo mengine, lakini sikiliza alichokisema ili tuweze kujadili.
Sana.
Wewe naweza fungukia huku ama mutanijaji kanisa we. Mwalimu has been aware for a while now, and I have to admit I've been struggling with my mental health. Wewe, why are you becoming sad? This is a happy school regardless. Kutoka Feb huko, I've been really struggling with my mental health. Last year, kutoka Feb huko, I was struggling with my mental health. The previous year, the previous year. And every year, I get to enjoy a part of the year. No stress, not depressed, very happy. And a part of the year I have to pay for it. Sad, confused, lost, and not having any purpose in this world. But this year I decided to share that with you. Wewe, hakuna kulia, why are you crying? Ukisikia kulia unapiga shot. Good. Can we continue now? Well, yeah. This year I decided, no, I'm not going to die alone. Thing is, depression is crazy. You wake up every day and you want to exit. You wake up every day and you want to tap out. But the thing I've found very helpful with me is trying as much as I can to survive the day. So I'll be sleeping most of the time and avoiding people. Makosa ni yangu, I'm sorry.
Maskini.
And sometimes I hate God because why me?
Oh. Oh.
But then I realize there are people who are going through us. So I need to be grateful. I need to be thankful. Now, usiniulize depression ni nini, I cannot explain. I just know it's a phase I go through. And I have been since Feb. Actually, kutoka ni buy hii simu. Hii simu, the S26 Ultra. Niliwaambia it's a gift. Oh, sijui imetoka wapi. Ilikuwa content. Because at the time I was already starting to go down. I was starting to get depressed. So sikuwa as creative. So I was trying to just create content from anything. So I created phone content for the phone saying someone gifted me and all that. I bought the phone for myself because at the time I was feeling a bit down. So nilikuwa najiambia, you will buy myself a good phone. Little did I know that the face was here. I'm making this video probably because I'm a bit tipsy. Sasa nimekunywa mananasi. Kuna msichana alitutengenezea mananasi huku TikTok akamwambia badala ya pombe kunyweni mananasi. Mimi nimetengeneza pineapple.
Stop. Thank you. Nipatie mic then utachukua mic.
Anaitwa Steve aka Lecturer. Lecturer, kwa yote ambao unapitia, sio hauko peke yako. Kuna watu wengi wanapitia mambo kama hayo. Tunatuma salamu za pole na Mungu ni mweza juu ya kila kitu, utakuwa sawa. Na wale wote ambao mnatufuatilia, mko wengi na hamwezi kuzungumza, mnapitia mambo mazito chini ya maji. Tunawahug namna hii na kuwakumbatia. Depression, anxiety na vitu vingine sio mwisho wa maisha yenu. Tafadhalini sana, msichukue nafasi ya kujihamu, kujiumiza, kujitoa uhai na kujiona kwamba nyinyi sio binadamu wa kawaida. Hapana, kila kitu kinawezekana na Mungu ni mweza juu ya kila kitu. Hakikisha unatafuta mtu yoyote wa kuzungumza naye matatizo yako. Na mara nyingi mkiwa na depression namna hii huwa mnajichukia kama alivyosema Steve hapa, mpaka unachukia Mungu, unabaki kubaki peke yako. Tafadhali, tunawapenda sana na Mungu ni mweza juu ya kila, amini Mungu kila kitu, usifikie huko. Steve, tuko na wewe sana lecturer, Mungu akuonekanie zaidi. Mi sina mengi ya kusema zaidi ya Mungu kukupa nguvu kwa wakati mgumu kama huu ambao unaopitia, na watu wengine ambao wako chini ya maji ambao mnatamani ku lose hope na maisha yenu, mnatamani kuua watoto wenu, mfe wote, mpotee katika hii dunia. Msifikie huko kote, kila kitu kinawezekana na Mungu ana uwezo na Mungu ana power na Mungu anaona. Sina mengi zaidi, chukua mic Kolo.
So I think umeyasema yote kuhusu hili ambalo limekumba. You see, I have never been happy about another man's downfall because I have been either down or I will be down one day, God forbid. Number two, I only think that the only solution is not advice, even no, the only solution is one. Having been depressed before, the only solution is one: acceptance. Depression is the unsober state of mind, rejecting the current happenings in your life or rejecting a situation that is a reality. You see? But if you accept it and you embrace it, then the mind sobers up to the normal level. So it shall be well with him. It is part and parcel of our lives as men. In fact, he is not depressed yet. If he can open camera, he's not depressed. There are people who, instead of going live, they can break the phone.
I know.
I went to see a friend of mine who, yani, attack you mwone. He's an enemy to himself. So I pray that it's gonna be well. Pole sana ndugu yangu na yeah, we are there to support should there be need in future. Thank you.
Even chini hata watu ambao wanatufollow, kuna wengi pia ambao wanapitia mambo magumu kama hayo. Tafadhalini sana, msifike hatua ya kujitoa uhai, kwa sababu huko mnapoenda sio solution ya maisha yenu. Mungu hawajawahi kumpa binadamu mtihani kwenye maisha akashindwa namna kuumaliza. Mnapendwa, tunawapenda, tuko na nyinyi hata kama tuko mbali na nyinyi, but Mungu ni mweza juu ya kila kitu kwenye maisha yenu. Depression is real, inaua na kuna wengi imeua zaidi, lakini mnahitaji kusikia maneno mazuri kutoka kwetu ambao mnatufuatilia. Mimi kwa upande wangu, mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kuwapa pole na kusema kwamba Mungu ana uwezo wa kuwatatulia matatizo yenu, na mtafute mtu ambaye ana uwezo wa kuwaongelesha ili muweze kuondoa. Sometimes hawa watu Kolo wanahitaji mtu wa kuwaongelesha ili watoke. Kuna mtu mmoja anaitwa Basubi, anakuwaga hapa kwangu. Basubi ni mtu amepitia mambo mengi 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 sana, lakini kuna kipindi anakuambia BK, nisingepanda hapa kwako, niropoke nitoke, nafikiri ingekuwa nimeshakufa nimeacha watoto. So sometimes tunapoleta chai na vitu vingine, tupate muda mwafaka wa kuongelesha hawa watu wetu hapa. Sasa hatuwezi kujua ni nani mgonjwa, ni nani anapitia magumu, nani anafurahi. So as long as message itamfikia, inampatia nguvu na maisha mengine kuendelea. Chukua mic.
Kidogo nimeona kuna mtu amekazana comment section ati oh Kolo ati ameandika, wacha nisome exact thing ameandika.
Okay.
Ameandika ati Kolo wacha Collo, wacha masifa wewe Omondi, your uncle is sick. Please take this to my sick uncle. Tell him that I don't do distance relatives. That one my mother knows. I told my mother the moment it reaches mlango yetu ikitoka hapo, I don't know you. I've never seen any of my uncles since I was born. I've only seen one of my aunt, sister ya babangu since I was born. Mtu amechoka na maisha ajitie kitanzi. Thank you.
Nikusaidia hapo kwenye kitanzi hapo. Anko ana watoto wake na familia yake, haikuhusu. Familia yako ni mke wako na watoto wako mwa hiyo nyumba. Point, imeisha.
Thank you.
Haya mambo na huyo mtu anakujua amejiandikisha hapo, ni mtu ambaye
Ni watu wa kijiji, si ni villagers.
Thank you. Hauna responsibility ya kusaidia ndugu zako wengine.
They know me, bana, they know me. My mother has already taken information to them. They know me very well. There are shit I don't. Mimi as far as imeishia kwa mlango yetu na mlango yangu. Because the relatives wamedrain wasichana wengi, vijana wengi wamefilisika juu ya kuboresha majina kwa familia.
Tutakuja mazishi bwana, msitupange maisha.
To God be the glory.
Amen.
Haya, jirani nasema asante.
Was amazing conversation, was amazing kudonjo.
Nasema
Kipindi kinaitwa Kudonjoa by the way.
Tutakuwa na kudonjo, tutakuwa tunaweka kudonjo.
Kinaitwa Kudonjo. Tukipata nafasi tunakuja hapa tunawadonjo mpaka mnachanganikiwa. So was amazing Collo, thank you so much and stay safe with your family.
Asante.
Na mimi pia nataka kutoka hii live sasa hivi nikapumzike. Asante sana. Yeah.
Haya, have a good night if I'm not wrong.
Bye.
Thank you.
Okay. Makofi. BK unajiona haki? Ah, sijioni, wewe ndio unaniona. Kula block na ni sudo. Unaniambiaje najiona na wewe nishawambia mkitumia sudo eti zero followers unakuja eti BK unajiona, sijioni na nitajionaje na wewe ndio unaniona Olundi. Mimi ukija na sudo make sure maana ya sudo, ngoja niwafundishe ujanja sasa. Maana ya sudo, ukiwa unatumia sudo hautakiwi kudhihaki au kutukana na watu. Sudo ni ya kusikiliza udanye, kusikiliza udaku na kwenda zako. Lakini ukianza mambo ya vita na inablokiwa sasa, utaanza kufungua nyingine ya kunifuatilia. Wewe ni mzuri, alimaanisha ni mzuri. Uzuri unatoka wapi? Uzuri wa mwanadamu ni roho yake, sio usura. We vipi? Hey. We vipi wewe? Uzuri wa mwanadamu ni roho yake na matendo yake. Usidanganywe na hiyo box unaiona hapo. Thank you, very important. Sitaki kuongea zaidi. MBK hai. Anaitaga MBK ni huyo nani huwa kwa Diana Rose. Huyo anaitwa nani huyo dem? Namuonaga sana hapa kwangu. Makena ndo anaitaga MBK. Makena ndo niita MBK. Haki dunia na maneno kufinishe kumalo. Yeah. Okay, siku moja nipe mic. Haina shida. Nitakupatia mic jirani, don't worry about that. Yeah. Nipandishe watu wangu wawili watatu, lazima niongee na watu wangu before nifunge live. BK unakaa mtamu. Jirani njoo unionje, tuonjane.
Ah, BK mambo.
Hello. Mambo sio mabaya, karibu jirani.
Hello, sasa.
Pokea upako, umechangamka kama ndimu, karibu. Yeah.
Ah, asante, nashukuru.
Pokea upako, nimekutumia, kushukuru ni baadaye. Pokea.
Nimewahi kuja hapa tena BK nikakusalimia. Unanikumbuka?
Sikukumbuki. Sinapandisha kila mtu na saa watu ni wengi. Hey, jirani. Uko poa lakini?
Mambo. Niko poa, mimi nashukuru.
Mambo sio mabaya, nina nyege jirani, nisaidie. Kwa hiyo jirani
Pokea hiyo itakusaidia for now.
itanisaidia kudonjo.
Eh?
Uko wapi jirani?
Ah, jirani mimi niko na huku kwa Mwarabu.
Fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii.
Keep smile always. Life is too short. Endelea kucheka uenjoy maisha.
Thank you.
Haya.
Siku moja nitaipanda hapa nikupee story, sawa?
Sawa tena.
For now si najua umechoka unaenda kulala. Siku ingine nitapanda hapa nikupepee story kidogo kidogo, sio?
Jirani, wewe ni kabila gani? Ni kama wewe ni mtu wa kwetu kwa Wakale. Wewe ni Mgale?
Ah, mi ni Mmeru. Mi ni Mmeru kutoka Tigania.
Oh. Wewe ni mtu wa nyumbani, huna shida. Uko sawa lakini.
Niko sawa nashukuru na asante hata kwa kunipandisha, nimeshukuru sana.
Makofi kwako.
Si unajua tunakupenda, wewe ni kipenzi chetu, kipenzi ambayo kinapenda Mungu.
Ya, oh, Biki unatuonea si Wakale hapana. Wakale pia ni watu wangu, si mimi ni Kipruto Ruto. Na I have the reason why nimemuuliza hivyo.
Mimi ni mtu wa mlima.
Hiyo haikuhusu, sina haja ya kujiexplain kwako. Jirani, kuwa na usiku mwema, si ndio?
Okay, thank you so much. Hata wewe ukuwe na usiku mwema.
Hemu ni busu kidogo. Maliza. Aki umefanana
Huku tunakaanga na furaha, huku usipokaa na furaha utakufa haraka.
I know. Tena nisahau kukwambia, unajua unafanana na Nelly Noeli. Nelly Noeli, unamjua? Kwa umbali. Nelly Noeli ule ndugu yake Diana Rose, mnafanana kwa umbali.
Diana Rose?
Nelly Noeli, Diana Wea. Nimekwambia Nelly.
Oh, Nelly. I know her. Na Noel pia huyo ako hapa chini anacheka ni rafiki yangu pia.
Oh, kumbe mnajuana.
And my best friend. Kutoka zamani.
Na una macho ya Cindy Baby.
Ah, na Mbigei sasa mimi nitaweza zile.
Zile gani?
Nyonga nyonga.
Kwani ukisikia Cindy unamuona ni kinyonge, si ndio?
Hapana.
Kwani hujai kunyonga?
Nilijaribu nikashindwa.
Kwa sababu mkono wako ni mfupi, uende gym. Ah, ni vidole vikubwa. Ah, vitoshe, ungepasua hiyo kitu. Vidole ni vikubwa sana. So inabidi ufanye namna ya kuvitengeneza vizuri hivi vikiingia vidonjo. Sasa hapo utaharibu mambo.
Si unajua nimekaa huku miaka 3.
Kwa unatumia kipi katika hivyo?
Nilijaribu ikanini, si nilijaribu nikapata na muscle pull, nikashindwa.
Tumia hicho cha mwisho hicho. Tuone cha mwisho kikoje. Hapana, hicho hapana. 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 Hicho ehe, hicho cha fyoko fyoko, hicho hicho chingine hicho.
Sasa nitaingiza hivi.
Utajua mbele kwa mbele.
Sawa.
Hicho kina donjo jirani, kina donjo kitakufikisha mbali. Kuwa na usiku mwema.
Thank you, thank you. Mwah. Love you.
Thank you. Love you too.
Bye.
Bye bye. Yeah. Yeah. Mungu ni mwema. Basubi, unmute. Sasa unaingia na kumute. Umeingia kanisa au?
Pole bro. Mambo?
Mambo sio mababa, Basubi, unaendeleaje?
Mi niko tu bro.
Eh?
Ya, mi niko tu.
Mungu ni mwema.
Yeah. So, mi niko nataka kusema jambo moja tu.
Eh.
Kuna jambo imejitokeza ya kwamba na you know our sisters kwa platform, kubalini tu pia sisi ni wenzenyu na tunapitia tu. And you cannot build a society kama brother yako, bwana yako, which lazima tuchungane tu. So mi niko nasema tu hivi.
Unapitia nini sasa ambao mbona unalaumu vipi? Na mimi ndo kipenzi cha warembo wote. Ongea na mimi sasa.
No,
Niambie.
No, boss, mi niko poa.
Eh.
Niko poa, ni hao wenzangu tu ambao dada zao na
Wanani?
You know boss, sisi wanaume tunapitia mengi.
Sasa kwa kuwa mimi ndo kipenzi cha warembo wote, ongea direct na mimi, what is going on?
Okay, direct is this, eh? Society hamkubali wanaume pia tunaweza kuwa tunakapitia.
Ala, ehe.
So tunakapitia hata sisi na ni vizuri tufike mahali tunaelewanaje, sisi wote tuko tu kwa hii situation na tuchungane sisi wote.
Also ni message unatuma kwa wanawake pia wajue kwamba kwa upande wa wanaume pia wanapitia mazito.
100%.
Kuna aliye kuomba pesa labda chini ya maji, nishaelewa. Ehe. Ilikuwaje kuwaje? Ina maana hakuelewi nini? Mbona mueleze situation? Na mimi hiyo ni ukweli kabisa kwamba wanaume pia tunapitia mazito, ni vile sio warahisi wa kuongea.
Yeah.
Yeah.
Okay. Rudia swali tu.
Swali tena. Uko na nani hapo ulipo?
Niko nyumbani.
Na last born ya jambo?
Hajambo, kuna changamoto siwezi zungumzia hapa, but I'll fix them.
With you or with her?
Nitazifix tu. No, si niko peke yangu mimi hapa.
Utazifix hizo changamoto ni wewe na yeye between au nini inaendelea?
No, mambo ya matibabu tu. Kuna boss, sitaki kwenda details. Kuna shida fulani alizaliwa nayo ambaye ilikuwa inahitaji sajari kama tatu.
Mama.
Tumefanya mbili, kuna moja imebaki.
Na wewe ndo unasimamia
Niko peke yangu boss.
Hizo surgery za huyo dem?
Si dem, naongea kuhusu mtoto. Dem gani sasa?
O, mimi nikuulizia Last born, si nazungumzia ule dem ulikuwa naye bwana.
Dem umetokea wapi?
Wewe umefikiri ni mtoto? Sizungumzii mtoi kwa hizi story. Mimi nazungumzia ule demu ulikuwa naye kwa hiyo siku kwa
Huyo tulikuwa naye ilikuwa ni vitu tunafanya tukiwa watu wazima, haihusiani na mtoto. Naongea kuhusu mtoto yuko kwa nyumba.
Wewe ndo ulikuwa na wewe ndo umeleta mtoi. Mimi sijakuulizia mtoi.
Okay.
Yeah.
Na wewe ukaleta mdemu.
Mimi nazungumzia demu, mtoi kwa hizi story ya vihusiani.
So demu anahusiana wapi na watoto wangu?
Sijazungumzia watoi, wewe ndio umewaleta hapa.
Okay.
Mimi nazungumzia last born uko naye hapo, kanaambia hayupo. Maana yake hujanielewa kumbe.
Ati hayupo, yuko.
Ona huyu, Mungu.
Yuko kwa hii nyumba.
Unajua nazungumzia nini lakini Basubi?
Okay, nielezee bro. Ilikuwa emotional kutoka kwa Danku, ilikuwa so emotional.
Wewe unafaa kudate na Pesh, labda mtaelewana kidogo.
Hapana, hizo za ukora mimi siwezi boss. Hizo za ukora mimi siwezi bana. Mi nitakulea watoto one day in a month na jibamba. Mimi hapana, hapana.
Mbona mnamruka Pesh?
So
Mbona mnamruka Pesh kila mahali? Nini tatizo?
Mimi hata siko shida na huyo Pesh, yuko na life yake. Mimi niko kwa space gani? Kuna wanaume wamejiongelea leo, they are going kutoka kwa Danku.
Huyo sio Danko alikuwa ulikuwa unamsikia hapo. Huyo anaitwa lecturer Steve.
Lecturer ni sahihi, mi nilianza huko mbele.
Oh, unazungumzia ile ya Danko ya juzi. Yeah. Hiyo acha Basubi nayo.
So cha msingi nasema hivi, cha msingi tunasema hivi, wanaume pia sisi hupitia, we don't speak so much. Yeah.
Yeah.
Na ni vizuri tu watu waelewe ya kwamba tunaweza kuwa tusemi, lakini tunakapitia, na hapo ndio mimi niko na mimi, in fact mimi sina shida.
Wameshaelewa. Wameshaelewa already. Makofi. Wameshaelewa kama tunakapitia already. Hiyo message imeshafika. You don't have to explain much on kwa hiyo.
Yeah. So challenges haijui gender na mimi boss niko kwa nyumba na watoto wangu wamelala vizuri. Mi niko tu, mi hata nikikuja hapa si sababu ya my personal issues. Ni kusemaje, ladies, tueleweni, hata sisi ni kama nyinyi, tunakuga na changamoto.
Naelewa. Sawa.
We going through stuff, na ni vile si hatuwezi zungumza sana. Tukubalini tu si ndugu zenyu, alafu tutengeze tu hii nchi tu ikwe tu bora.
Nchi tena.
Yeah? Ya nchi Kenya ina changamoto bro.
Changamoto sio Kenya, changamoto ni Kasongo.
Basubi shuka, sitaki kukamatwa. Basubi shuka. Shuka kidogo. I'm sorry, usiniingize pabaya. Na mimi niko Nairobi hivi, mambo ni mazito. Shuka kidogo. Ukishazungumzia Kenya, unaona kuna vitu unavitafuta. Kisha nikasongo mwana yeye. Kasongo ndo tatizo. Tatizo sio Kenya. Basubi shuka. Shuka kidogo, pumzika baba, tutaongea kesho ndugu yangu. Haya mambo ni mazito. Mnaongelea nini? Eh? Mbona mnacheka? Kitu gani kinaendelea hapo? Mnacheka, mnacheka, mna vitamini zote. Kitu gani kinawachekesha hapa kama sio unafiki? Baadaye nije nikamatwe for no reason. Ebola ndo tatizo, sio mimi. Mnaongea? Shida ni Ebola. Thank you. Sijui mnaongelea vitu gani hapa. Mimi sihusiki na mambo yenu. Ndio hivyo kinaumanaga. Eti BK ulikuwepo. Wa, subutu. Mimi nawaruka. Kwanza hata sijui mnaongelea vitu gani hapa kwa hii platform. What is going on? Wewe umekuja kusikia Mugithi hapa, udanye unasikiza saa ngapi na hiyo ngoma kiasi hicho kweli? Akilo si chifu Akilo. Hii udanye yote unasikizaje na ngoma inapiga namna hii? Shuka.
Mimi niko kazi, niko kazi.
Uko kazi mbona wewe? Utaniua. Uko kazi, uko kazi na muziki na udanye at the same time. Si utafukuzwa? Focus na kitu kimoja. Lakini ngoma ina donjo. Napenda, mimi napenda ngoma za Mugithi hizo, napenda. Mimi kama mtu wa mlima napenda sana. Hapo napo nitakupigia makofi. Yeah. Hapo kwenye ngoma napo iko top notch. Eti vampire au vampi? Unataka Subaru ya kala gani? Nani kakwambia mimi nataka Subaru? Nataka Mariamu. And you know exactly what I mean.
BK, shikamoo.
Marahaba, marahaba, ujambo?
Sijambo, nashukuru.
Pokea upako, pokea upako tafadhali tukuone. Yeah.
Acha nisikize.
Ati. Shangazi, sogea huko mbele. Mbona unacheka? Are you okay?
Eh.
Uko poa? Umependeza? Umependeza sana. Uko wapi? Nimependa nywele zako zina donjo.
Asante. Niko Machakos sahi.
Uko wapi? Machakos.
Niko Machakos.
Unapendeza sana sana sana. Nimefurahi kukuona.
Asante, hata mi nashukuru umenipandisha, unatutia moyo.
Hivi ndo navyoblokigi watu, sijali jirani. Yeah. Don't worry. You comment section, you have to respect anybody ambaye nampandisha hapa juu. Tofauti na hapo block inakuhusu and I don't care. Yeah. Mtu yoyote anaipanda hapa juu mpe heshima yake, awe ni chizi, awe ni smart, awe ni mbaya, awe ni mzuri, respect people. Other than that, block inakuhusu. Thank you. Niambie mrembo, niambie. Uko na nani hapo? Ni kama una mtu, hauko peke yako wewe.
Ah, niko peke yangu. Niko peke yangu walai, tena niko peke yangu.
Umepika nini leo?
Nakunywa, nilikuwa ninapika chai asubuhi ndo nimekula sahi. Na zile tu donuts tunaitwa KDF.
Uko kwenye diet eh? Jirani wewe. Uko kwenye diet au uko kwenye nini? Mbona unajidondosha yaani sijakuelewa hapo. Donut na nini? Au wao hauli ni katika wale watu ambao hawapendi kula chakula usiku.
Hapana, si tunaenda kulingana na bora mi nimekula nimeshiba, nashukuru yenye nimepata, nashukuru.
One time au two time?
We.
Ni,
Mi sijai piga kura, ndio itakuwa mara yangu ya kwanza.
Ni chaguo lako jirani, si unajua kwamba maisha ni mafupi. Itakuwa mara ya kwanza. Ni uko wapi? Two term, one term?
Nasema one term.
Eh?
Nasema one term.
Sasa sijui nipige makofi. Ah, mimi sihusiki kwenye makofi. Oh, one time. Yeah, okay, good. Una opinion ya kusema unachokitaka bwana. Yeah, oh, very good Mpone. Yeah, two term, one term, it is okay. One term yake. Haya jirani, uko tu sawa. Uko watoto wako wako wapi?
Sina mtoto BK, na miaka 22. Sina mtoto.
Kumbe wewe ni kufinish kumalo. Uko tu sawa. Nimefurahi kukuona, mimi nikutakia usiku mwema.
Asante, hata nakutakia kila la heri.
Amina, tuombeane mazuri siku zote, maisha ni mafupi.
Kabisa.
Aya, have good night.
Same to you. Thank you.
Bye. Okay.
Bye.
We. Kwaherini guys. Have good night everybody. BK, hey, niko hapa. Naambia Santos, Santarira. Na mmerejista watu? Mmerejista kweli? Na mbona majirani hamvai baji yangu ya nani ya game yangu? Nimewaambia mwende kwa platform hapo kwa unaingia hapa juu. Utakuta live event, una click, una register. Live event, click hapa jina langu, utaona nini imeandikwa hapo live event. Una click, una register, ni bure kabisa. Na ukimaliza kitu kingine, una click jina langu hapo juu. Thank you. Thank you so much. Click jina langu hapo juu, alafu screenshot post ya kwanza ambayo ni ya game. Unachukua, una crop, unaweka kwa profile picha. Kwani utakufa jirani? BK nataka utamu. Eh? Utamu aina gani? Utamu wa maembe, utamu utakatifu, utamu wa aina gani unataka? Sasa tuende wapi? Au utajua pa kwenda. Nimechoka, nimekaa hapa for how many hours? 4 hours extra. Ngoja ni claim hizi nani. Mahosti wengi na hii siri niliwanyima. Ngoja ni claim hizi point. Si mnajifanyaga wajanja hapa. Kuna point TikTok sasa hivi na watu sijasikia mahosti wengi wakizungumzia hiyo kitu because hawajui. Ngoja niziclaim mimi before niondoke hapa. Mnafikiri kwani akaunti yangu hazifungwagi? We, subutu. Good. Congratulations BK to claim 17, 18, 19, 20, 21. Oh, 21. Thank you. Makofi kwangu tafadhali. Hiyo siri nilipigwa na meneja yangu huko ya ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربي اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Allahumma aini ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika ya muqallibal qulub thabbit qulubi dinika ya rabbal alamin. Allahumma ihdina fiman hadaita wa fiman afaita وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيمن عافيت وقنا شر ما قضيت فإنا تقضي ولا أذن عليك يا رب العالمين يا مقلب القلوب. اللهم إنا نسألك الإيمان المستقيما وفضلا دائما ونظرا رحمة وعقلا كاملا وعلما نافعا وقلبا منورا وتوفيق إحسانا وصبرا جميلا وأجرا عظيما ولسانا ذاكرا وبدنا صبيرا ورزقا واسعا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وعملا مقبولا ودعاء mustajaba ya rabbal alamin. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba tusamee madhambi yetu makubwa na madogo tunaotenda katika hii dunia kwa kukosea, kwa kujua na kutokujua. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba tujalie mwisho mwema wenye kukupendeza. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba tujalie mwisho mwema wenye kukupendeza. Mungu, tunakuomba tulinde uadui na maadui katika maisha yetu. Tunaomba tuongoze njia iliyonyooka. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba tulinde watoto wetu, familia yetu na kila tunachokipenda. Mungu, tunakuomba tupandishe vyeo katika kazi zetu Mungu, kwenye biashara zetu na kila tunachokigusa Mungu. Tulinde marafiki wanafiki waliotuzunguka kwenye maisha yetu. Tuongoze njia iliyonyooka zaidi na zaidi na zaidi. Ewe Mwenyezi Mungu, zaidi tunakuomba uweze kuwarehemu wazazi wetu waliotangulia mbele za haki huko huko waliko. Wapanulie kaburi zao, waweke manukato ya miski katika makaburi yao, wajalie baraka huko walipo, wajalie kheri na baraka kwa mema walioyatenda katika hii dunia. Na wazazi wetu ambao waliopo hai, Mungu tunakuomba wajalie mwisho mwema wenye kukupendeza, wajalie umri mrefu. Ewe Mwenyezi Mungu, zaidi tunakuomba wagonjwa waliopo mahospitali waweze kupona kwa haraka sana, na ndugu zetu ambao wanapitia magonjwa mbalimbali akiwepo depression, anxiety na vitu vingine mbalimbali, wawe karibu na wewe Mungu, waondolee huzuni kwenye nafsi zao, wape kheri na baraka katika maisha yao, waweze kusahau mapito yote na matatizo yote ambayo wanapitia. Mwenyezi Mungu tunakuomba pia hata wale maadui zetu wanaotuchukia wajalie maisha marefu yenye kukupendeza Mungu, kwa sababu pia hawajui walitendalo. Mwenyezi Mungu zaidi na zaidi, yani tujalie riziki ya halali yenye kukupendeza Mungu. Wewe ndio unatujua kuliko tunavyojijua. Hakuna tunayemwomba msaada isipokuwa ni wewe mwenye nguvu na mwenye mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Asante. Asante Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Kwaherini guys, have a good night. Oh God. Tukutane kesho panapo majaliwa ya Mungu. Nawapenda sana sana. Team Tappers 1.2 million. I really appreciate you. Team Gifters, asanteni sana. Mungu awabariki, awabariki sana mlipotoa. May you never lack. Na nyi team shares, I don't take it for granted. Asanteni sana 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 sana. Barikiweni sana. Naomba tukutane kesho. Nawapenda sana sana sana. Na bila kusahau wote ambao mlivaa baji yangu ya game yangu, I don't take it for granted pia. Asanteni sana. Tukutane kesho. Mlale salama. Bye guys, bye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.